Mbele yenu ni Dr. Khalid Hussein Bwenya kutoka kituo cha tiba asili na utafiti cha TAPCOM hapa Dar es Salaam. Ni mtafiti na mtabibu wa tiba asili, pia ni mkurugenzi wa kituo hicho. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kunikutanisha na ninyi waandishi wa habari. Pia ninatoa shukurani za dhati kabisa kwenu waandishi wa habari kwa kuitikia wito wangu kwenu, maana naamini mna majukumu mengi na mmeacha kuja kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Pia ninatoa shukurani za kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mambo kadhaa yafuatayo. Kwanza, kwa kuona umuhimu wa kuwawezesha waganga wa tiba asili Tanzania, kauli aliyoitoa wakati akiweka jiwe la msingi katika uzinduzi wa barabara tarehe 11 mwezi wa 6 mkoani Dodoma. Pili, Rais amewathamini wanyonge wa hali ya chini wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kuwapa vitambulisho na kuwawekea mazingira mazuri ya kuweza kufanya shughuli zao kwa uhuru. Tatu, kutoa kipaumbele kwa elimu ambayo sasa inatolewa bure, hususa elimu ya msingi, jambo ambalo ni faraja kwa watu wa hali ya chini. Nne, Mheshimiwa Rais amejali sana sekta ya afya kwa kuongeza na kuboresha vituo vya afya nchini sambamba na kuongeza idadi ya madaktari na wahudumu wa afya. Kwa ujumla, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kujali watu wote hasa wa hali ya chini waliokuwa wamesahulika muda mrefu. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kumpongeza Rais, niende kwenye lengo lililonikutanisha nanyi hivi leo. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba mimi ni mtafiti na mtabibu wa dawa asili. Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo wa kugundua na kutafiti mimea na matunda ambayo ni dawa za kutibu magonjwa kadhaa ya binadamu. Utafiti huo niliuanza mwaka 2001. Kwa hiyo nina miaka 18 hadi sasa tangu nianze shughuli za utafiti na utabibu. Katika utafiti huo nimefanikiwa kuzitafiti dawa za asili mbili ambazo ni moja, CASGB Herbal Medicine. Dawa hii inaongeza kinga za mwili, yani CD4, na ina uwezo wa kutibu vidonda vya tumbo. Pili, dawa ya pili ni Casmix Herbal Medicine ambayo inatibu ugonjwa wa malaria, kuongeza nguvu mwilini na kuondoa uchovu mwilini. Pia zina virutubisho. Dawa hizi za aina mbili ndizo za kwanza kabisa katika utafiti na ugunduzi wangu. Dawa hizo zote zinapatikana kutokana na mimea na matunda, vyote vinapatikana hapa nchini. CASGB Herbal Medicine na Casmix Herbal Medicine zote zimepimwa na mkemia mkuu wa serikali na kuzithibitisha kuwa hazina madhara kwa matumizi ya binadamu. Baada ya dawa hizo, Mungu ameniwezesha pia kutafiti na kugundua dawa zingine za kutoa sumu mwilini, kurejesha mifumo ya uzazi kwa wanawake na wanaume, kushusha sukari na presha. Bado ninaendelea kufanya utafiti, lakini nakatishwa tamaa kutokana kukosa nguvu ya kupima dawa hizo baada ya gharama ya upimaji kupanda kutoka shilingi 35,000 mwaka 2014 kwa dawa moja hadi kufikia dola 281 kwa bei ya hivi sasa katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hatua hiyo iliyofikia, nina nia, malengo na changamoto. Nia yangu kupitia dawa hizi, nina nia nzuri na nchi yangu ya Tanzania. Nina nia ya kuzalisha dawa nyingi na za kutosha ili ziwafikie Watanzania wengi na kwa bei nafuu, kwa kuwa taifa haliwezi kujengwa ikiwa wajenzi watakuwa hawana afya, wakati dawa za kuwasaidia tunazo. Lengo langu, nikizalisha kwa wingi dawa hizi zitaweza kuuzwa hapa nchini na nchi za nje na kuiongezea nchi mapato, kwa kuwa baadhi ya nchi wameshazitumia dawa hizi na kupata matokeo mazuri. Nchi hizo ni Kongo, Komoro, Msumbiji na Afrika ya Kusini.
Changamoto: kutokumudu gharama za kupima dawa hizo nilizotafiti na kugundua hivi karibuni. Pili, kukosa eneo shamba kwa ajili ya kuotesha mimea na matunda kama malighafi ya dawa hizo. Namba tatu, ukosefu wa mashine za kuvunia, kukaushia na kusindika dawa hizo na kuzifunga tayari kwa huduma ya jamii. Ndugu waandishi wa habari, naomba vyombo vinavyohusika na sekta ya tiba asili vione umuhimu wa kunisaidia ili niweze kutimiza ndoto yangu ya kuona dawa hizi zinawasaidia Watanzania hasa wa hali ya chini. Ninaamini kupitia kwenu taarifa hizi zitafikia vyombo vinavyohusika kwa sababu ninyi ndiyo jicho letu. Kupitia Wizara ya Afya iweze kutuangalia watafiti wa tiba lishe au dawa za asili, kutuwekea gharama nafuu ili ituwezeshe zile dawa tutazogundua tuweze kupima kwa gharama nafuu na ziweze kuwafikia wananchi kwa gharama nafuu. Hilo ndiyo ombi langu kwa Wizara ya Afya.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.